Isha umekutana naye wapi?
Isha Mashauzi, mi nilikuwa naenda ofisini kwake pa. Yeah, nilikuwa naenda. Of course nilikuwa namuona kwa nikawa naenda tu pale ofisini kwake kula na ondoka. Pale pale ndo tukaanza kuwa washikaji, tukabadilishana namba, tukawa washikaji.
Mkawa tu marafiki wa kawaida.
Na marafiki tu wa kawaida.
Mapenzi, mahusiano yalianzia wapi?
Kuna baada ya kuwa marafiki, na siku mimi nikamwambia da, nakuwa comfortable sana na sana tu kwenye mahusiano yake. Akaniambia, achana na hapa, mimi na enjoy kweli tuko washikaji. Kwa sababu yeye kuna situation alipitia, kwa mimi nikaa nikikaa naye hivi ni yule mtu ambaye namchekesha, kwa hiyo anacheka muda mwingi sana. Kwa muda mwingine
Na hiyo situation ilikuwa ina involve nini? Mahusiano labda, break up?
mahusiano.
Alikuwa ametoka kwenye break up.
Kwa hiyo nikawa tunakaa hivi, tunaenda hivi, tunaenda hapa, tunaenda pale, tunaenda pale. Basi tukajikuta tu yani. Siku moja kaniambia uko wapi? Ndio alikuwa katoka kusafiri. Kaniambia uko wapi? Nikamwambia nilikuwa niko kazini ofisini. Nakumbuka ilikuwa weekend. Tulikuwa tumekaa tu hivi. Kwa hiyo akaniambia nimetoka safari, nataka nije nipumzike nyumbani kwa sababu nikijua yule ana familia sitalala. Kwa hiyo akaja nyumbani.
Ana watoto wangapi?
Ana watoto wawili.
Nice. So ulikuwa dad, baba wa kambo.
Alikuwa stepdad.
Tutafika huko. So ulivyofika nyumbani ikaweje?
Nikafika tu pale, kwa sababu mimi nilikuwa niko mishemishe. Kwa hiyo nikaenda nikamfungulia mlango, akaingia akalala, mimi nikaondoka zangu. Kalala, baadaye mimi narudi nimemkuta kalala. Kaamka tukapiga story pale.
Kalala kwako
Ndo tukaanzia kama marafiki.
kama marafiki. Kwa ulivyorudi ukamwona bado kalala, ukafanyaje?
Nikatulia tu, nikaingia nikajimwagia, nikawa naangalia movie. Akaja akashtuka hivi. Hapo ndo balaa ilipoanzia.
Nini lilipoanzia nini? Yani balaa gani? I need the whole story.
Hamna, yani ndo hivyo yani
Kulikuwa na zile kukumbatiana, kupigana mabusu.
Sasa si alikuwa mshikaji wangu. Sasa unajua ushikaji kuna ile miausho, mara nimempiga hivi, mara nimempiga na mto, labda nimefanya hivi
Kwa hiyo mapenzi yenu yalianza kwa kupigana na mito.
kabisa yani. Kwa sababu alivyoamka pale akaja sebule. Tukawa tunaangalia movie. Tumeangalia ili sana, mimi nikamwekea movie ya zombie. Ni ile ile anaogopa.
Ili awe scared. Zinaitwa scary movies or horror movie.
Yeah. Basi hivyo tukaenda saa 8 saa 9, chongo kama mwepesi.
Kwa hiyo wewe, yani mbio zako zilikuwa kumwekea movie za kutisha ili aogope kukumbatia.
Ile kwa sababu yule ana roho nyepesi. Yaani yule hata ajali kuangalia hivi hawezi. Yaani ni mtu ambaye muga muga. Ushawahi kuona tu design hiyo? Nadhani hata uko hivyo. Unaonekana hivyo.
Muoga mimi sana. Naogopa. Kupanda ndege yenyewe naogopa.
Umeona?
Kwa hiyo alivyoshtuka baada ya kuangalia movie ya zombie ukampiga na mtu.
Tukawa tunataniana pale nini na nini. Basi. Akaniambia bwana nimechoka, tuanze tukalala. Nikamwambia okay.
Yeye ndo akakwambia nimechoka tuende zetu.
Kachoka yeye anaenda, yeye akasema mimi nimechoka naenda kulala.
Ah, nimesikia tuende zetu tukalale.
Nikamwambia mimi ndo nilomwambia tu tukalale.
Okay.
Yeah.
Now I love this love story because this is my job, but I love kusikilizaga story kama hivi, unajua.
Unapenda diva rafiki ya? Yeah, kwa hiyo nikamwambia tuanze tukalale. Tukaenda kulala.
Kwa ulimshika mkono au ilikuweje, labda nani aliongoza chumbani?
Hapo mshikaji yeye ndo katangulia.
Wewe ukaja nyuma.
Mimi si ndo kawa nazima zima vitu pale. Tangulia. Kafika pale nikamkuta haijizimi.
Oh, TV yako haijizimi automatic.
Mimi nazima. Nikazima zangu pale fresh kabisa. Nikaingia ndani. Hivyo.
By that time alikuwa amevaa dera au night dress or what was hiyo, yani mavazi yale usiku, unajua tena umemtembelea mshikaji wako.
Alikuwa ametoka safari. Kwa alikuwa ana nguo kwenye begi. Zile alizokuja nazo alioga afu akabadilisha.
Alioga chumbani kwako kama marafiki?
Diva. Kwa hiyo ipo siku utakuwa mwanangu afu utanielewa.
Sishangai, mimi mwenyewe nina marafiki zangu naenda nao wanalala sebuleni, mimi na chumbani.
Yeah. Yeah.
Lakini sijawahi kuruhusu rafiki yangu wa kiume aingie chumbani au mdogo wangu aende akaoge chumbani kwangu alafu abadilishe nguo afu
Nikaenda.
Aliingia. Damn.
Aliingia vizuri.
Friends with benefit.
Yeah.
Okay, mlivyofika chumbani kulala,
Fresh. Tukalala mpaka asubuhi.
mkajifunika shuka moja.
Kidogo dogo nacheka nini? Unajua yule mnafiki, unajua.
Lavidavi.